Nyawira, kwani mnahama? Nikamwambia mimi sina habari, hatuhami. Akaniambia na basi mbona naona mzee wako anatoa vitu kwa nyumba. Unajua mama alifanya kunipigia simu sababu alikuwa amejua tulikuwa tumekosana na Devi. Nimekuta Devi amechukua kila kitu kwa nyumba. Hakuna kitu amenibakishia, ni mattress peke yake. Mimi sasa sijui nitaanza wapi, nitamalizia wapi. Tony stress yake. Mimi sasa nitaanza wapi na huyu mtoto kusema ukweli yake? Amenibebea kila kitu, hakuna gas, hakuna chochote kwa nyumba Brighton. Nitaanza wapi? Si hata hii mattress angebeba tu aende nayo. Ya itanisaidia. Mimi naambia Mungu tu anifungulie njia zangu Brighton. Nipate hata kama ni kazi yake, nimeteseka ya kutosha. Yaani kwa nini nilimkosea Mungu wapi kusema ukweli? Ndio nipitie hii yote. Hata mimi mwenyewe nashangaa. Kai, mimi natamani kifo. Jameni, kumbe alikuwa na plan tu za kunibebea kila kitu haki. Na venye Devi nilimsamee mpaka nikasema arudi tu kwa nyumba Brighton. Mimi sikuwa na shida yote na yeye kabisa mimi. Haki amenikosea, amenitenda.
Unajua kuongea? Hmm? Baba amekuacha. Hmm? Hmm?
Mbona wanaume wanafanya hivi? Haki si angetoka tu aende tena venye alikuwa ameenda haki. Mimi niachie vitu za nyumba. Sasa mtoto nitalala naye wapi kwa hii baridi jameni? Kai. Mimi mbona hivi? Kwani mimi nilizaliwa niteseke hivi ama ni nini kusema ukweli? Devi, Devi.
Right, bwana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi? Mimi najulikana kama BrightonTheePL. Wah, nakwambia leo nimefika kwa Nyawira tena. Leo nimekuja kwa mabaya jamani. Unajua niliwaambia kwa ile video nyingine nilikuwa nimefanya mimi bado ni mgonjwa, lakini amenipigia simu akaniambia ni emergency, yani akaniambia ni emergency niije kwake nifike pale alafu nijue kulendaje. Nyawira amenipigia simu mida ya saa 12:30 hivi, akaniambia tafadhali Brighton fika kwangu hapa, kuna jambo ambalo limetendeka mbaya sana. So ukiangalia hapa sasa hivi ni saa 1:22 ni ya usiku. Nimepanda pikipiki nikakuja teketeka. I thought they were fighting, lakini nimekuja nikafika huku kuingia kwa Nyawira jamani, sema kuona miracles. Yaani nakwambia nyumba ya Nyawira sasa hivi ni tank, ni empty. Yaani ni empty, the whole is empty. Devi has done it. Oh my goodness. Like Devi has done it. The only thing I can see here ni mattress, mtoto, nguo za Nyawira pale. I don't even know kama nguo za mtu yeye ameenda nazo. This is so bad. This is so bad. So it's like Devi never wanted to come back to Nyawira. It's a trick alitumia akuje pale achukue vitu zote bana. Unajua nilikuwa na shuku au kama kijana amekuja hivi akasema nini nini, kumbe alikuwa na mpango. Na unajua sasa hivi ni end month. Sasa ashahamisha vitu kwa nyumba nyingine pale penye ameenda. Jamani Mungu wangu. So this is not fair at all. Devi, Devi, wherever you are bro, if you're watching this video, I have to do everything that I can to see you arrested, bro. I can't do this. I can't do without this. Like, I have to. Where? Yani, this person is very inhuman. Like, hey, mtoto ako hapa, hakuna gas, hakuna viti kwa nyumba. Unajua hadi nashindwa naanza kupiga aje story na Nyawira jamani. Eh? This is so bad. So bad. Aish. Yani I can't even imagine hii ni ile nyumba nilikuwa nakuja napata Nyawira ameweka gas pale. Eh? Like seriously? We, Nyawira. Inakuwa ni ngumu jamani. Yani I just feel like crying. Sijui nifanyaje walai. Hmm? Devi, why should you do this? Hmm?
It's like you want to end the life of this beautiful lady. Like unamaliza, bro. Si ungemwambia tu umekuja vitu zako instead ya kudanganya pale, tukafanya interview ukasema ukapromise hadi ukapromise mamake bana. So you ulikuwa na deal mazee ya kufanya hivi. This is so bad. Nyawira, mambo vipi?
Niko poa.
Kumeendaje yani? Unajua ulinipigia simu ukaniambia emergency. Just, Brighton, do all you can ukuje. It's an emergency. Mimi nikafikiria labda ni kupigana mnapigana, ni mtoto amekuwa mgonjwa ama ni
Anya mimi Brighton, mimi nimefanya kukupigia simu sababu pia mimi nimeshtuka. Sikuwa nimeexpect Devi anaweza fanya kitu kama hii. Nilimwambia nimemsamea arudi tukae kwa nyumba. Kumbe alikuwa tu anatumia trick zake bana akuja anibebee kila kitu. Mimi nilikuwa nimetoka nikasema wacha niende nikaone kama naweza piga kura yani. Mimi kufika tu hivi hata siku hata nimeingia. Nasikia tu
Acha kulia Nyawira, don't cry. Oh my days. Devi. That's inhuman, bro. This is so bad. Yani unakusanya kila kitu kwa nyumba jamani, yani hata ushughulikie mtoto wako bana. Only 2 months. Mtoto wa miezi 2 bro, unamwacha kama hakuna kitu bana. How do you expect him akule bana? Anyway guys, pale nyuma niko na msee wangu wa nguvu anajulikana kama Moha Classic TV. Nimekuja naye pale ndo amenishikia kamera. Yaani nakwambia hadi niko na Anzibi naona tu ni kulia pale nyuma jamani. Yaani machozi tu. Yani this is so bad walai. Guy, Jesus Christ. Guy. Nyawira. So after ulienda kupiga kura kukaendaje?
Mimi nimefika pale kwenda kupiga kura, nikasikia nimepigwa simu na mama mwingine neiba yangu. Akaniuliza, Nyawira, kwani mnahama? Nikamwambia mimi sina habari, hatuhami. Akaniambia na basi mbona naona mzee wako anatoa vitu kwa nyumba. Unajua mama alifanya kunipigia simu sababu alikuwa amejua tulikuwa tumekosana na Devi. Sasa mimi nikamwambia hii hapana, mimi sijakuwa na mpango ya kuhama. Akaniambia basi kuja, mzee wako anatoa vitu kwa nyumba na hata ameshapeleka zingine, hata ni kuenda anaenda anamalizia. Brighton, mimi kufika pale nimekuta Devi amechukua kila kitu kwa nyumba. Hakuna kitu amenibakishia, ni mattress peke yake. Mimi sasa sijui nitaanza wapi, nitamalizia wapi.
Wow, ladies and gentlemen. I never knew this thing was to be this serious, like for real. I'm even regretting mbona nikaanzisha hii kitu. Oh my days, like, oh. What? I just feel like, oh. Guy. Mohamed. This is so serious, bro. Like, nashinda nitaongea aje, bro. Like, eh? This is so bad. Guys, you know, hata singekuja. As I told you, I'm sick. So imebidi, juu nimesikia ni emergency, yani imebidi nimetoka kwa nyumba bana, hata sauti yangu haijarudi normal, like, eh? So this is another stress. Devi, umeamua kuangamiza mpenzi wako. Yaani wakati ulikuwa unampachika mimba akakuzalia, huku unajua kama mambo maybe yataenda hivi bro. Unajua Devi, wherever you are, wewe ni mwanamke bana. You're a coward. Eh? Wanaume wafanye the way you've done it. Eh? I've never seen a silly man like Devi. This is so bad. Devi, nitafute unipige bro. Eh? Nasikia like I'm fed up with you. Like, guy. Eh? Guy, Jesus. Nyawira, take a
Brighton ni stress yake. Mimi sasa nitaanza wapi na huyu mtoto kusema ukweli haki? Amenibebea kila kitu, hakuna gasa, hakuna chochote kwa nyumba Brighton. Nitaanza wapi? Si hata hii mattress angebeba tu aende nayo. Ya itanisaidia.
Wow. I'm really sorry for this, Nyawira. Aki, mwanaume anachukua hadi sufuria, kikombe, kila kitu. He? Yaani amemwacha guy, hebu focus hapo Moha.
Ameka guy. Eh? Yani this man is not, this is a coward. Yani maji bana. This is so inhuman. This is inhuman, my so bad. This is so terrible. Nyawira, do you know how to pray?
Najua.
Call your God first before tuendelee na hii kitu mazee. Hebu omba. I'm just feeling like we should have a prayer, then we continue with this shit. This is more than serious, guys.
Acha ambia Mungu kitu.
Huh? Nyawira, do you know how to pray? Make a prayer.
Mimi naambia Mungu tu anifungulie njia zangu Brighton. Nipate hata kama ni kazi yake, nimeteseka ya kutosha. Yaani kwa nini nilimkosea Mungu wapi kusema ukweli? Ndio nipitie hii yote. Hata mimi mwenyewe nashangaa. Kai, mimi natamani kifo.
Oh my goodness. You know, at these times, we have a lot of challenges in life. So this is the first challenge that we've ever seen in your life. You know, your man can reject you, your mother can reject you, your brother as well. So this is a clear indication, like, inakuonyesha the way you should live in this life. Never should you trust anybody. Si ndio bro?
Ni kweli.
Eh? Yani, you just gave her your love, your heart. You just gave him, not her. You gave him your heart. He has ended up breaking up everything in your family, everything in your body. Like, amekuwa si vibaya sana my sister. But don't worry. God has a reason as to why haya mambo yote yamejiri. Okay. Eh? Yani, naweza kuambia tu ukae mvumilivu kama Naomi. I hope unajua Naomi. Naomi of the Bible alipitia vitu kama hizi. In fact, these things are very simple. Zake, according na vile nilisoma Bible, zake zilikuwa more than this. They were so severe. Eh? Changamoto zinalipitia ni kali. Ona mtoto anaiona ako njaa. Eh? So, umejaribu kufanya any investigation ujue Devi ameenda mahali kupi?
Ameenda na gari, mimi hata singeweza ni kumfuata bana. Ameenda na gari.
So asubuhi mlikuwa pamoja?
Asubuhi tumeshinda tu vizuri kwa nyumba na Devi, lakini nilikuwa namwangalia naona yani ni kama unaona venye unakuanga na mamunsi za kuongea na mtu, hakuwa na munsi za kuongea na mimi kabisa. Hata nikijaribu kumuongelesha unakuta naweza muuliza tu kitu ananyamaza. Yaani nikaanza pia mimi kushuka. Hata kuna marafiki zangu kadhaa nilikuwa naambia sielewi huyu mwanaume ako aje, hayuko sawa. Juu nikimuongelesha hata si venye Devi anaongeanga. Yaani ameshinda tu na munsi zingine tu hataki kuniongelesha. Jameni, kumbe alikuwa na plan tu za kunibebea kila kitu haki. Na venye Devi nilimsamee mpaka nikasema arudi tu kwa nyumba Brighton. Mimi sikuwa na shida yote na yeye kabisa mimi. Haki amenikosea, amenitenda.
Bro. When it comes to these matters, just feel like giving up with this life. You know, when you see someone akiteseka bana na wewe uko hapo, maybe you are the source, you are the channel of these things. You just feel like, oh my, I regret mbona nikafanya hii kitu bro. I'm regretting.
No.
Eh?
Usiwe regret hata.
Wala na regret bro. Like, if it wasn't me bro, hii mambo haingefika hapa. Ama Devi alikuwa na mpango.
Ni mpango hatuwezi jua.
Huh?
Hatuwezi jua. Hautaijua.
Aki Nyawira.
Alafu mfuatilie uone penye anaelekea.
So tutasaidiaje Nyawira?
Sina idea.
So Nyawira has got no stove, no gas.
Hadi nafikiria kumletea.
We're going to start from zero, Nyawira. Lakini, how can this happen? You know, I'm not believing this shit. Like how? Yani,
Can't be serious.
huh? Yeah. The beautiful angel Juu mtoto anaweza kuwa mkubwa na asaidie huyu Nyawira vibaya sana.
Unaona ziko hapa na hadi sioni hii kiatu. Hadi nimeshtuka.
So many people are single out there. Akiamua kujimake vizuri, ajikalisha, pata vizuri. This guy is a thug. Huyu ni mtu mbaya Nyawira. Thank God angekuwa angemaliza.
Hata ni Brighton nilikuwa namuogopa venye alirudi, sababu nakumbuka zile message alikuwa amenitumia za kunithreaten. Sijui niongee nini. Nilikuwa tunakaa na wasiwasi. Nilikuwa na mshuku. Juu alikuwa amenitumianga message za kuniambia ataniua after 2 weeks. Sasa yona ile kitu amekuja akafanya haki. Na vile Devi alijifanya tu mzuri, hata watu waliwatch hiyo video. Akasema yako sawa, amebadilika, hata wairudia tena. Jameni, kumbe alikuwa ananifunika tu macho.
Devi, my brother, you've gone beyond. Ladies and gentlemen out there, I'm calling for your help. I'm calling for your aid. Wherever you are watching this shit from. This is a human being making the worth. Ameacha mtoto. Surely. Huh? Surely. Yani ni mtu yeye amelaza hapa tu. Huh? Nyawira ameenda kupiga kura, kurudi kwa nyumba. Amepata kitu hakuna bana. I think hata Nyawira hukuamini hapa ni kwako.
I mean, hata sasa naangalia hivi mimi siamini ni kwangu. Siamini. Yaani
Huyu jamaa alikuwa ameenda amenunua kwa mpenzi mwingine, penye alikuwa ameenda ni mattress. Yani, let me ask you this Nyawira. Nguo zako na za mtu hizi kwa wapi? This can't be all of your clothes plus za mtoto.
mimi Brighton, nguo za mtoi nimepatia mama neighbor yangu aniwekee kwa nyumba. Juu siwezi weka nguo za mtoto chini Brighton. Siwezi. Nimepea tu mtu aniwekee za mtoto, hizi ni zangu ziko huko.
These are all your clothes ama zingine ziko kwa
Si zote ziko hapa. Hapana. Hizi ni zile chafu. Zile ziko na mbaki nimepea mama mwenye anakaa hapo next na mimi aniwekee na za mtoto. Juu mimi nimeshangaa bana, mimi nimekuta kila, yaani Brighton mimi sijaamini serious, na vile tumeshinda tu tukiwa sawa. Jameni, wanaume, jameni, wanaume. Ai.
Ladies and gentlemen, guy. Huh? Like seriously? Huh? Hii kitu imeanza kwa lini? Let me call this man of yours. Niko na homa, I just feel like yani nimezidi kuwa mgonjwa bana. This shit is burning me down my heart. Huh? Ash. What? Devi, bro. Devi. This motherfucker went ahead I can block.
Uko la
Haki, you know I'm out of my Nasikia vibaya. Eh?
He blocked.
I'm in block, bro.
Oh my God.
Eh?
Mpigie tena uone. Ah, yeah.
This busy.
Brighton, it's you now. It's you and you, I don't know.
Mimi nisaidie simu yako Anjibi. Let me try with this phone. This is more than serious. Oh my days. Eh? Guy. Nyawira. Huh? My sister Nyawira. This nigga has blocked all of us. Like, Devi ametu block everywhere. Let me try with your phone, Nyawira. This is so inhuman. Oh my days. Ndio msave husband.
Yani Devi hadi umeseviwa husband, bro, and yet you are doing all this to Nyawira and your child. We? Imejikata. Yani hata huh? Why should you do this, Devi? Mohamed, bro. Yani Anjibi ameshikwa na stress ndo akamelala hapa. Wewe na umelala? Eh? Analia. Just why can't you guys sympathize with this lady at least kama mwenye akona job amhurumie bana apate kazi. Anjibi, stop crying as well. What? My issues ndizo hizi Nyawira. Unaona vile hata huyu sister yako anakuangalia tu anakuhurumia. Stop crying as well, Nyawira. We? Moa?
It's bad.
Aibu ambia wewe chakulia pia. Unajua ukija kwa mtu ambaye ako na shida ukianza kulia. Huh?
Anchi, utamfanya alie. Just stop crying, please. Ni vitu zi happen.
Stop crying, please. Stop. And B, what's your problem? What? Oh my days. Should we end this thing? Wacha kulia. Wacha kulia. Unajua ukija kwa mtu ambaye ako na shida ukianza kulia itakuwa noma. Stop crying, please, kindly. Stop crying. Stop crying, please. Devi. I wish I could have the opportunity to curse you, bro, wherever you are at the moment. I wish I could have that. Yani, guy, Moha. Hebu ongelesha Devi.
It's bad. Devi kwenye uko, trust me, tutakutafuta na vitu zitakufanyikia. Unafanya watu walie hapa hivi nje bana. As I feel Brighton. I feel the pain. I feel.
Devi, Devi, bro. Huh?
Si mwanaume, mwanaume wafanyangi hivyo.
Devi. Devi, this is your angel, bro, wherever you are. Huyu ni mtoto wake. Yani ulizaa mtoto wako na Nyawira bana, alafu you end up doing this shit. Like seriously, bro, why should you do this? Unajua naangalia mtu hivi, I just feel like crying terribly. Like, oh my days. Nyawira, take heart, my sister.
Sawa.
Everything will be okay. You know, unaweza pata hii ni barrier ulikuwa nayo in your life. Unaweza pata Devi ni kitu ambacho kilikuwa kinakushika, ndo usikuwe successful in life. And be stop crying. And be, you better stop crying. And be, stop crying, okay? Stop doing that.
It's bad, Brighton. Sijui kama unaifeel. It's bad.
Nyawira, you are just like my sister, you know. I can't let this thing go like this way. The first thing you have to do, kesho, go to a police station, report this shit. Then we know the next thing. You know, we can follow a legal procedure. Huyu jamaa akuwa arrested, bro. You know, kuchukua kitu ambacho umefanya na mpenzi wako. Bana, yani you've gone beyond. Unachukua kila kitu kwa nyumba, bro. Who does this? Mwanaume unahama bana. Ni mwanaume unahama ama ni mke bana anahama kwa nyumba? Nyawira, my sister, stop crying. Yani mwanadada ako na stress, ako na ulcers, ako na blood pressure. And yet, bro, you can't even sympathize with your woman. Beautiful. Beautiful. Beautiful.
Mambo. Unajua kuongea? Baba amekuacha. Ladies and gentlemen, wherever you are watching this thing from, kindly, if you can help Nyawira with anything, hata kama ni advice, kindly, kindly, I beg of you, like if you can have something, please help Nyawira. She's our sister here. She's your sister. She's your child. She's your sister. Where? Nyawira, I think you should leave this place. Why can't you go back to your matrimonial home?
Siwezi.
You know, this lady is starving here. Wala atakufa njaa. Okay, I can do something, but you know, I can't be providing every now and then, you know, like I can't be able, guys. Sitaweza mi peke yangu jamani. Mi mwenyewe nimetoka kwa nyumba nikiwa mgonjwa. Just imagine. I'm sick. Nyawira told me it's an emergency. Kindly come for my help. Na nikashtuka ba nikasema what might be happening. Nikatoka teke nikafika hapa. Kubisha, Nyawira didn't even come to approach me, to even to welcome me. Mimi nimeshtuka kuingia hivi. Oh my days. Nyumba yani it's an empty container. Nyumba ilikuwa imejaa viti bana. Eh? Ah. Ah. This is literally bad. I want to say something kindly. Say something.
Brighton, mimi saa siwezi ongea haki. Nimeshikwa na stress mingi sana. Siku hata nimepona mandawa na meza za ulcers na pressure. Hiyo ni stress ingine tena nimeongezewa. Mimi nitafanya nini na huyu mtoto mdogo kusema ukweli? Mbona wanaume wanafanya hivi? Akisi angetoka tu aende tena venye alikuwa ameenda haki. Mimi niachie vitu za nyumba. Sasa huyu mtoto nitalala naye wapi kwa hii baridi jameni? Ngai. Mimi mbona hivi? Kwani mimi nilizaliwa niteseke hivi ama ni nini kusema ukweli? Devi, ungetoka tu uende uniachie vitu kusema ukweli. Kingai. Mimi mbona umenitenda hivyo kusema ukweli? Nilikosea wapi? Devi mwenyewe ndiye alikuwa mwenye makosa, alinicheza. Mimi sijawahi mkosea, mimi sijawahi.
Guys. Nyawira, acha kulia please. Bro, kindly, hebu kuja ongea.